Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Baba, sisi tunaubuzano ya ilahi we Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji na wapenzi wa vitabu vyangu pia, inshallah taala nimewaletea kitabu kipya na kizuri kabisa. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinachoelezea masaala ya miti shamba. Hiki kitabu kina peji 136. Yeah. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinachozungumzia miti shamba, kila mti na picha yake. Kwa wale ambao unaweza labda ikawa mgarura hujui, inakuonyesha mgarura picha yake. Mgarura unatibu, jinsi unavyotibu mgarura na jinsi mgarura unavyoweza kuutumia kichawi na jinsi mgarura ambavyo unaweza ukautumia kwa jinsi ya kujifungua. Ina maana kitabu hiki kinaeleza jinsi ya kuweza kufahamu mti una kazi ngapi, unatibu nini na una uwezo wa kufanyia nini na nini na nini. Mfano akaja kuzungumzia mti wa mnyaa, ukawekwa na picha yake, inasema kwamba mnyaa ni mti ambao wenye utomvu, mnyaa huo unaota mahali fulani, mnyaa unatumika katika kuita mtu, pia mnyaa unatumika katika kutibu majipu, pia mnyaa ni sumu katika upande wa macho. Utomvu wa mnyaa una uwezo mkubwa wa kuweza kuharibu macho, na pia mnyaa una uwezo mkubwa wa kuweza kuita mtu. Tumia 1, 2, 3, 4, 5 kwa kutumia mnyaa na chumvi. Hivi vyote vimeelekeza humu. Uchawi wa kutumia mafuta ya taa na kitunguu saumu, yote iko humu. Maajabu ya ndulele, ikawekwa ndulele inatibu nini na katika uchawi inafanya nini, katika kufarakanisha inafarakanisha namna gani. Uchawi wa kutumia ndimu au limao unafanya nini ili uweze kujitibu masuala yako mbalimbali kwa kutumia limao. Maajabu ya miegea. Miegea kama miegea ni mti ambao tunaujua wengi, una uwezo wa kuongeza matiti, una uwezo wa kupunguza matiti, una uwezo wa kumpa mama mwenye mtoto aliyejifungua nini ile kumpa uwezo wa kuwa na maziwa mengi. Ina uwezo wa kuweza kuongeza mambo ya bakolazi waweja sana kwa wakina baba, lakini umeona vyote vimeelezewa katika kitabu hichi. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Tafadhali inshallah taala, kwa wale wanaotaka kujua elimu ya miti shamba kiukweli kweli, basi kitabu hichi ni kitabu ambacho ni kizuri sana, ambacho kinaweza kikakufungua na kukuonyesha maajabu kabisa ya miti shamba. Nikawapa na dawa nzuri kabisa ya kuweza kujitibu nguvu za kiume kwa ufasaha kabisa, na maajabu ya mkaratusi. Mkaratusi unapandishaje mizimu? Mkaratusi unatumikaje katika kuita vizuka? Mkaratusi vyote viko katika kitabu chetu hiki cha elimu ya miti katika tiba na uchawi. Sasa vipo madukani. Kitabu hiki sasa kinapatikana madukani poti kwa gharama ya shilingi 15,000. Madukani kwangu vipo, na pia unaweza ukafika msikiti wa Mtolo kwa Mrangi. Pia vitabu vyote utavikuta inshallah. Au unaweza ukafika kwa Nayani pale Kariakoo kwa Nayani, Kariakoo Shimoni. Hapa utaona kuna duka la Sanda hapo hapo kwa Nayani. Vitabu vyangu vyote vinapatikana mahala pale. Inshallah taala, kitabu hichi tafadhali usikikose, utapata mambo mengi mazuri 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 kabisa. Wabeja sana. Na pia unaweza ukapiga namba hizo kwa ajili ya kuweza kupata kitabu au kutumiwa mahali popote na mkoa wowote ulipo. Wabeja sana na asante kushukuru kujibai.
Twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume.